Kwangu mimi, mbali ya kwamba bibi anatoka kwa kina Nswilla, lakini alikuwa ni mwalimu wangu, ndiye aliyenifundisha siasa. Leo hii tunashuhudia akitimiza miaka 86. Sasa sijui kama wengine tutafikisha huko. Ile miaka 70 amevuka kwa miaka 16. Sina chochote cha kusema, ila nimekuja kuungana na nyinyi ili kupata angalau nguvu ya kulihimili hili jambo pamoja. Wote tumekuja kwa sababu ya mzee Patrick Nswilla. Poleni sana. Injigenda jimwa mpindru baba ni wenji. Ena.
Mimi binafsi leo ni siku yangu ya huzuni kubwa, kwa sababu Patrick Nswilla, wakati mimi naingia kwenye siasa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Mkoa, yeye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Na wakati huo huo kaka yake mzee wetu Julius Nswilla, yeye alikuwa mwenyekiti wangu mimi wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Kwa hiyo msiba huu ni msiba wetu sisi Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi ya kwamba ni msiba wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni msiba wa kwangu pia mimi kama Madodi ambaye nimelelewa chini ya hawa wazee wawili katika siasa.
Tunapoondokewa na muasisi wetu Mzee Nswilla, kama wana Mbeya tujiulize, wengi kwa wakubwa wanamfahamu mchango wake kwa serikali yetu, kwa chama chetu. Sisi tunaobaki tumejifunza kitu gani kwake? Tunaenzi kitu gani kwake? Leo tumekusanyika hapa wana Mbeya kuomboleza, lakini kitu gani tunaondoka nacho mfukoni mwetu, mioyoni mwetu, kwa mazuri yote aliyofanya Mzee Nswilla? Nasema hayo, mkoa wa Mbeya tumesahau kupata ushauri, mawaidha na uzoefu wao ndani ya jamii ya Tanzania. Tunakumbuka akiwa amekufa. Mikoa mingine inapiga hatua kwa kuwatumia wazee kama hao, lakini sisi wana Mbeya tuna utaratibu mmoja kwamba wazee wanapoondoka madarakani hakuna mtu mmoja anayemjali wala anayekumbuka. Nafikiri msiba wake iwe mwanzo wa ufufuko mpya, namna Mbeya kubadilika, namna kuwatumia, kuwaenzi hao wazee, tupate maarifa zaidi yatakayolisaidia taifa letu, yatakayosaidia mkoa wetu wa Mbeya. Ndio maana leo kusahau historia nzuri ya wazee kama hawa, tunashindwa kupata viongozi walio makini wanaweza kusaidia mkoa wetu wa Mbeya. Tunapata viongozi kwa sababu ya hela zao, tunapata viongozi wasiotuunganisha, tunapata viongozi wanaotusambaratisha. Leo iwe funzo kwa huyo mzee. Nikiombe Chama cha Mapinduzi, popote pale mlipo, mwanze ukurasa mpya, mfungue ukurasa mpya kuona wazee waliotumikia taifa letu ni lulu ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi, kuliko tunapokumbuka kwenye msiba wake, haitatusaidia kitu. Mkoa wa Mbeya umesambaratika, hakuna mtu anaweza kusimama akajenga hoja ya taifa yenye usilahi kwa mkoa wa Mbeya. Kila mtu anapigana na tumbo lake. Mazoezi kwa wanasiasa mbalimbali wanakuja kutuvuruga, mnakubali kuvurugwa. Mkoa wa Mbeya ilikuwa mwiko kununuliwa, leo mkoa wa Mbeya tunanunuliwa na wenye hela. Taswira yetu ya mkoa wa Mbeya haipo. Msiba wa Mzee Nswilla iwe tafakuri yetu kubwa. Tunaanza ukurasa mpya namna ya kuitengeneza Mbeya yenye umoja na mshikamano na mapendo mema kwa taifa letu.
Poleni sana ndugu zangu kwa baba yetu huyu ambaye ametutoka, ila jambo moja la kukumbuka ni kwamba yeye ameifanya kazi yake na ameimaliza. Kila mmoja wetu aliyeko hapa anashuhudia, naamini amesemwa mengi na sikusudii kuyarudia hayo. Alipata fursa ya kuwa kiongozi wetu katika nyadhifa mbalimbali, Na alifanya vizuri. Ndio maana watu wote tuko hapa kushuhudia, kumuaga, kwamba kumshukuru kwa yale yote ambayo alishayafanya katika enzi za uhai wake. Na sisi tujitahidi katika maisha yetu tuishi na watu vizuri, lakini pia tujitahidi kutendea haki zile nafasi ambazo sote Mwenyezi Mungu anatupa kwa ajili ya watu wote. Na sisi sote ni mashahidi, baba yetu alifanya kazi nzuri alipokuwa mbunge, alipokuwa na vyeo vyote hivyo mlivyotajiwa. Mwenyezi Mungu awafariji familia, lakini ndugu na sisi sote ambao tumeguswa na msiba huu mkubwa. Kwa kuwa nimekuja kwa kuchelewa, maneno yangu kidogo yanakuwa machache, lakini nimalizie kwa kuwaomba sana ndugu zangu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, tuchague viongozi ambao mzee wetu alituwekea msingi mzuri kutuonyesha viongozi bora huwa wanafananaje, kwa sababu yeye alituonyesha mfano mzuri.
Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, tunakushukuru sana kwa kufika sehemu hii. Na huyu mzee alihitaji sana siku moja ufike hapa kwa sababu alikuwa anakuhitaji uwe mgeni rasmi katika Harambee kuwachangia kwenye kanisa lao. Kwa hiyo nilikuwa kwenye process za kuja kukuona. Ni muda mrefu nimeonana na wewe pale ofisini kwako, sikupata nafasi hapa katikati ya kuja kuongea na wewe. Lakini kwa kuwa umekuja kutuona tunakushukuru sana. Umetuheshimisha ukoo wa kwa Nswilla. Hapa ndio nyumbani kwetu. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Madodi, tunawashukuru sana. Lakini ningeomba kwa ombi la kumsindikiza mzee wetu Mzee Patrick Nswilla, Mheshimiwa Naibu Spika, kama itakupendeza, tunaomba utapita uone kanisa alilokuwa anataka uje uwe mgeni rasmi. Useme neno moja tu na sisi tutapona. Bwana akubariki sana. Asante.
Mbunge Mbeya vijijini 15 hakika mwadilifu jamani, leo tunasikitika, ametutoka jueni, kaburini twamzika. Mungu muweke peponi ndugu Patrick Nswilla. Wachungaji waumini tuzidi kuombeana kwa upendo na amani, tuzidi kuombeana. Wote tuko safarini, hatujafi, kifo hakina dhamana. Mungu muweke peponi ndugu Patrick Nswilla. Mgani na wageni nimefika ukingoni, tuombeane jamani, tungali hai jamani. Sisi tuko safarini, hatujafika mwishoni. Mungu muweke peponi ndugu Patrick Nswilla.